Wavuvi 550 waliokuwa wakifanya shughuli ya uvuvi katika Ziwa Rukwa wameokolewa na wengine 10 wakiendelea kutafutwa kufuatia upepo mkali uliotokea Jumatatu Januari 23, 2025 katika ziwa hilo. Kufuatia tukio hilo, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Innocent Bashungwa amefika katika Kata ya Nankanga kuungana na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Dr. Ashatu Kijaji kujionea kazi ya uokoaji huku akiwa ameambatana na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga pamoja na askari wazamiaji. Akitoa taarifa ya tukio hilo, Mkuu wa Wilaya Sumbawanga Nyakia Chirukile ameeleza kuwa juzi Alhamisi jumla ya wavuvi 550 kutoka kata za Nankanga na Mtowisa waliokuwa wanaendelea na shughuli za uvuvi ndani ya Ziwa Rukwa walipatwa na dhoruba ya upepo mkali uliosababisha madhara kwao. DC Chirukile alisema kuwa jitihada za uokoaji zinaendelea kufanywa na wananchi wakishirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini. Hata hivyo, hadi kufikia jana Ijumaa saa 1 usiku wavuvi 10 bado walikuwa hawajapatikana. Namnukuu, "Niwatake wananchi kuchukua tahadhari pindi wanapoona dalili za mvua ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza," alisema DC Chirukile, mwisho wa kunukuu. Akitoa salamu za pole, Waziri Bashungwa alisema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kupata taarifa hizo ametoa helikopta ya jeshi ikiambatana na wazamiaji na vifaa maalum vya uokozi ili kuongeza nguvu za uokoaji. Kwa upande wake, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Dr. Ashatu Kijaji alitoa pongezi kwa wananchi kwa kushirikiana kikamilifu na maofisa wa uokoaji pamoja na kutoa ushirikiano kwa kuwatambua wavuvi wengine ambao walikuwa hawajasajiliwa katika vikundi na makampuni. Mmoja wa mashuhuda na wananchi wa eneo hilo, Edson Juakali, alisema amempoteza shemeji yake katika tukio hilo huku akiliomba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuongeza nguvu kuwatafuta wavuvi ambao bado hawajaonekana. Jumla ya wavuvi waliokuwa katika ziwa hilo ni 550 ambapo 540 kati yao wameokolewa na wengine 10 wakiwa bado hawajapatikana na juhudi za kuokoa bado zinaendelea. Juzi Alhamisi, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ilitangaza uwepo wa mvua za chini ya wastani hadi juu ya wastani zinazotarajiwa kuwa na matukio ya hali mbaya ya hewa kutokana na mabadiliko ya tabia ya hali ya nchi na hali ya hewa. TMA ilisema vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa kujitokeza na kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi yanayoweza kusababisha uharibifu wa miundombinu, mazingira, mlipuko wa magonjwa pamoja na upotevu wa mali na maisha. Mvua hizo zinatarajia kunyesha msimu wa masika Machi hadi Mei 2025. Za chini ya wastani hadi wastani ni maeneo ya mikoa ya Pwani, Kigoma, Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, Morogoro, Tanga, Dar es Salaam na visiwa vya Unguja na Pemba. Hata hivyo, mikoa inayopata mvua za wastani hadi juu ya wastani ni mashariki mwa mikoa ya Simiyu na Mara. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na tukio hilo.